Anapata rehema. Kama mtangulizi wangu alivyotangulia kusema, dunia ya leo imeharibika, dunia leo imeacha njia. Hata hao wanaosema leo wameamini, wameokoka, wanampenda Yesu, maisha wanayoishi bado ni ya uovu yatakayosababishia madhara makubwa sana. Katika kitabu cha Timotheo, na wengi tunalidharau hili neno, tunaona ni kama maneno yaliwahusu watu wa nyakati hizo, tusijue na tuhusu hata sisi nyakati tulizo nazo. Mungu tujue lazima Mungu ni mmoja, naye ndiye aliyetuumba, hatuna Mungu mwingine. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 tutasoma na mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Pambo lako mwanamke liwe ni vazi la kujisitiri, sio unavaa vimbini mwanamke unavaa suruali, mwanamke unaweka shadow, unaweka nini sijui rangi za midomo, unaweka makeup. Hayo yote ni ubatili. Angalia anaendeleaje, anasema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hapa nyakati hizo anatoa agizo hili, maneno ya Mungu, ilikuwa hakuna nywele bandia. Ndugu zangu, nywele zako za asili unaposuka bado ni kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Wa Wakristo tulioamini huwa tumeokoka, hatuendi kinyume na neno la Mungu. Ndio maana katika Wakorinto inahimiza kwa habari ya kufunika kichwa. Hatutakiwi kuonyesha urembo wowote, kwa sababu Yesu Kristo ni mtakatifu na Mungu ambaye kama Baba ni mtakatifu. Uendapo kinyume na neno hilo utaangamia. Nilikuwa Mbeya hivi karibuni, dada mmoja tukawa tunamshuhudia neno la Mungu, akaanza kujitetea, sisi tuna mtumishi wa Mungu anahubiri kweli ya neno la Mungu. Nikamwambia, je, haya unayoyasema una uhakika ni mtakatifu wa Bwana anahubiri utakatifu? Akamtetea sana. Nikamwambia hapo tu ulipo tayari umekwenda kinyume na neno la Mungu. Akanitolea andiko ambalo wanalitumia wengi sana watumishi wa Mungu, litakuja kuwasababishia madhara. Ile waraka wa kwanza wa Petro alilitumia ili andiko, nataka na wewe leo ulijue, ambalo linawapotosha wengi sana watakatifu watakwenda jehanamu ile ya moto. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Angalia, anasema huwa wanahubiriwa hivi, anasema kujipamba kwenu. Anaishia hapo hapo mhubiri, anasema unasikia neno la Mungu hapa linasema nini? Kujipamba kwenu. Alafu anasema yule mhubiri anamwambia, wewe mwanamke ni pambo la nyumba, ni pambo la mumeo, lazima tujipambe. Unaona neno la Mungu linasemaje? Kujipamba kwenu. Nikamwambia hebu endelea na andiko hilo linasemaje, usiishie nusu nusu. Akaendelea, kaambia endelea mbele, nasemaje? Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Nikamwambia umeona walivyomalizia limesemaje? Ndipo akafunguka kwa kwamba kumbe. Kwa hiyo ndugu zangu, dhahabu na lulu, vitu vyovyote vya thamani, kila mapambo ya kila namna, ndugu zangu, tunakuwa tunamkosea Mungu. Ndio maana kanisa hili linahubiri utakatifu hapa. Kama umedhamiria kwenda mbinguni, hapa ndio mahali pa kukaa na kuabudu ili uende mbinguni. Na leo hii watu wengi, watumishi wa Mungu, tutakwenda jehanamu ya moto kwa kuwa ni viongozi vipofu, alafu hatuwaambii watu ukweli. Mimi ndio maana kila ninapopewa nafasi kuhubiri sehemu yoyote, lazima nihubiri neno la Mungu la utakatifu kama lilivyo, kwa sababu kule inarekodiwa na kila mahali nilikopita na kuhubiri na kufundisha, siku ile ya mwisho nitaonyeshwa hapa ulifundisha nini, kwa nini ukuambia watu ukweli kila nafasi ulipoipata. Ndio maana unaona kila tunapopata nafasi tunawaambia wanadamu ukweli. Tunapomalizia, tukienda katika kitabu kile cha Warumi, unaona neno la Mungu linaonya kwa mwanadamu yeyote, usishindane na kusudi la Mungu.
Mungu aliyetuumba aliona inapendeza sisi kuwa hivyo. Warumi itakwenda ile 9, tutaangalia mstari kuanzia 19 mpaka ile 21. Anasema basi utaniambia, mbona ungali ukilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake, yani kusudi la Mungu? La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Yani kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi je, ana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe na heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Unaweza kuona ni Mungu pekee alivyotufinyanga, aliona kuwa inafaa hatimaye ili tuishi sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo unapoongeza ziada yoyote kwenye mwili wako, ndugu yangu, hujui tu hukumu ya Mungu au hasira ya Mungu iko vipi. Ndio maana watu wengi leo hii wanaona ni amani, amani, amani. Na ninasikitika sana leo hii tumefungwa hata macho ya rohoni hatuoni mbali. Ndio maana hata leo mtu aliyeokoka anakwenda kwenye saruni ambazo na wanawake wanahudumu. Anakwenda kwenye saruni ya kiume kwenda kunyoa, na mule mule kuna wanawake wanahudumu. Ule ni mpango na mkakati kamili kutoka kuzimu. Na wengi wanaokwenda kwenye saruni hizo waliishia kuangamia katika uasherati na uzinzi na ukahaba wa kila namna. Kijana yoyote utakiwi kunyoa kiduku, kunyoa denge ni machukizo mbele za Mungu. Leo hivi vijana mnavaa vimodo vimewashika nguo, hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Lazima tuvae mavazi yanayotuachia miili yetu. Mwanamke kuvaa suruali ni machukizo mbele za Bwana. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 ndivyo inavyotuonya. Vile vile mwanamke usivae kimini, usivae mavazi yoyote yanayoonyesha maungo yako yoyote. Vaa mavazi ya kujistiri kama tulivyosoma katika Timotheo. Vivyo hivyo ufanye mapenzi ya Mungu katika kila eneo. Ndugu zangu, Mungu aliyetumba aliweza kuweka matundu mbalimbali katika miili yetu, lakini bado mwanamke akaona Mungu kuna matundu mengine aliyasahau. Ndio leo unaona wanatoboa masikio, wanatoboa pua zao, wanaongezea matundu ya ziada ili waweke urembo. Hayo yote yatakugharimu ndugu zangu, yatakugharimu. Watu wengi hatujui. Hivi karibuni nilikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, nikaonyeshwa habari ya unyakuo. Wengi hatujui. Ndio maana tunaposoma kwenye Biblia bado ufahamu wetu ni mdogo sana. Haituonyeshi kwa haielezei hasa mtu ikamfanya ipenye ndani mwake hata kuona jinsi itakavyokuwa siku ya unyakuo. Kulikuwa hali ya kutaharuki si ya kawaida. Nikatoka ninakimbia mbio ovyo, nimeamanika. Wakati ninakimbia nikaenda kukutana na mshirika mmojawapo wa kanisani pale, wote tumeachwa. Akafika pale nikamwona fulani, yeye akaniambia, mchungaji, na wewe umeachwa? Nikamwambia nimeachwa. Nikamuuliza, na wewe umeachwa fulani? Nimeachwa. Pale pale bila kupoteza muda, kila mmoja akakimbia na taharuki akaenda vyake. Lakini nataka nikwambie, kwa muda mfupi nilionyeshwa hayo maono. Hali niliyokuwa nayo, nimekuja kuamka kutoka kwenye usingizi na shituka hivi. Ndugu zangu, ilikuwa si hali ya kawaida. Moyo unanienda mbio, nimejaa hofu na mashaka. Nikaanza kuangalia, fulani yupo, mke wangu yupo, Neema mtoto wangu yupo. Nikajua kumbe ilikuwa ni ndoto. Nikasema la hasha. Nikawaangalia wale naomba nao, nikasema kumbe bado wapo. Nikasema la hasha, kumbe ilikuwa ni ndoto. Ndugu zangu, usifanye mchezo. Mungu hadhihakiwi kama neno la Mungu linavyosema. Mungu hadhihakiwi, vile vile Mungu sio wa mzaha kama tunavyofikiri. Kwa hiyo lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu kama ilivyokusudiwa na si vinginevyo. Hapo nimechanganya mambo. Hizi ni ndoto zilikuwa mbili. Kwa hiyo kuna hiyo moja ndio nikaamka nikawakuta mke wangu na mtoto wangu yupo, lakini ninakwambia taharuki iliyotokea nikakutana na mshirika tumeachwa. Hii nilikuwa kwenye maombi, nimekusanyika na watakatifu wengine ninaomba nao. Kwa hiyo walishangaa tu nimeamka nikawa kwenye hali ya toba, napiga kelele na paza sauti kumwambia Bwana nisaidie nisiwe miongoni mwa watu watakaoachwa. Kwa hiyo baada ya pale nikawasimulia pale, waliolipokea kama lilivyo walilipokea kama lilivyo, Na wengine kama walipokea tofauti ni wao. Kwa hiyo ile kambi ya maombi tulipokusanyika, wanawake tu wanakwenda kuomba na suruali. Alafu wanasema oh, mazingira yako baridi, kuna mbu. Wanafikiri hiyo sababu mbele za Mungu itakuwa na mashiko. Ndugu yangu, utaangamia. Ndio maana yule mtu anamwambia Bwana, nipe ruhusa nikamzike baba yangu. Yesu alimwambiaje? Yesu anamwambia waache wao wafu wakazike wafu wao, wewe ondoka unifuate. Kwa hiyo kama unafikiri kuna sababu itakuwa na msingi ya kumwambia ili akuelewe, ndugu yangu, unajidanganya. Bwana atusaidie tusiishi maisha ya kumchukiza Mungu, bali tumpendeze Mungu. Acha masengenyo, acha maneno yasiyo maana, acha kufanya yaliyo machukizo yote mbele za Bwana, itakuletea madhara. Vijana, nyakati ulizo nazo, wengine hujifanyiza uchafu, acha hayo, yatakuja kukugharimu. Vijana, kama hujaoa, omba Mungu akupe mke mwema. Binti hujaolewa, muombe Mungu akupe mume mwema. Nyakati zilizo nazo, watu wengine kwa kutokuwa waombaji ili Mungu awape mke mwema. Hata neno la Mungu likasema, nani awezaye kumjua mke mwema? Mke mwema anatoka kwa Bwana. Na wengi walienda kwa hivi hivi wakajipendekeza wenyewe kwa kuangalia maumbile ya wanawake, jinsi anavyotaka yeye mwanamke wa namna fulani anayemtaka. Walivyowapata, kumbe wale walikuwa ni maajenti. Lazima ujue duniani tunapoishi kuna watu wengine unaona ni kama wanadamu wenzako, wengine si wanadamu wa kawaida, ni uzao wa Ibilisi, uzao wa nyoka. Kwa hiyo ukijikuta umeangukia na kumpata huyo, itakuwa ni majuto, ndoa yako itakuwa ni jehanamu ya hapa duniani. Mungu atusaidie ili tusije tukajikuta tunaingia katika mtego. Baada ya neno hili fupi, Mungu awabariki sana, na zaidi sana tusimame juu, tutakwenda kuomba Mungu rehema. Utafuatisha maneno haya, tusimame juu hapo ulipo, na kama kujijua umepungua katika neno hili, ni wakati wa kumpokea Yesu na wa kuomba Bwana atusamehe. Ukijua kwamba neno hili bado kuna mambo fulani hujaweka sawa, utafuatisha maneno haya na baada ya kwenda kumwomba Mungu. Sema, e Mungu wangu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. E Mungu wangu, ninakusihi unikumbuke katika ufalme wako. Bwana Yesu, wewe ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa ni kwa njia ya wewe. E Bwana Yesu, unisaidie siku moja niingie mbinguni. Unisamehe maovu yangu yote yaliyosimama kama kikwazo na kizuizi. Unisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. E Bwana, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo mbinguni uliko. Asante e Bwana kwa kunisikia na kunisamehe na kunihurumia katika jina la Yesu. Nitaomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila aliyefuatisha maneno haya. Umesema yeye afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana, rehema zako zishuke juu ya watoto wako, uwasaidie na kuwapigania. Hata Bwana wa uweza, Mungu aliye hai, usiwapungukie katika eneo lolote, bali uwe pamoja nao. Asante e Bwana, kwa kuwa ni mwaminifu tena ni wa haki. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Bwana wa uweza, wewe ni Mungu ambaye umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Bwana, asante kwa kuwa amekuja kwako kwa njia ya toba. Mungu wetu ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayefuta dhambi. Asante kwa kuwa hata kwa kutubu kwetu dhambi zetu umeziweka mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo ilivyo hata sasa, katika jina la Yesu, amen. Haleluya.